Na Kajala na hapa, wallahi lazim, mimi mtoto akisema nimetoka kufunga mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi huu, Kajala anaagizishiwa range kama ya Irene Uwoya inaingia hapa, kama ya Irene Uwoya inaingia hapa. Umeelewa vizuri? Sio range janja janja za South Africa hazieleweki mpaka sasa hivi zimegoma Tunduma huko, hazijalipiwa, zimekaa zina wiki ya pili. Ile cheni ile ya mkononi ile ulioiona amevaa Kajala sasa hivi anatajiri babu. Yaani mbaba. Mbaba. Hi, kwanza anachukua hayo nanilio waruka boxer. Nipo mimi Juma.
Mimi interview na hifadhi Juma.
Weka. Weka. Weka.
Mimi na hiyo.
Weka. Mwezi wa 10 usiwahi kombe tu wai, uzima na uhai. Mwezi wa 10 kesho kutwa utakuja kunihadisia. Utakuja kunihadisia. Wema bado anapenda na Diamond. Wema anampenda Diamond sana. Sana sana sana. Yaani yule alishakulaga kama ushasikiaga anasemaga kabisa wale walishachanja damu na kila mtu alikunywa damu mwenzie. Alilamba damu mwenzie. Kama unakumbuka. Kile kiapo kikubwa sana. Yaani wale kuachana ni ngumu sana.
Niliona pia posti ya Baba Levo kuhusiana na mwezi wa 10 Diamond asiponunua ndege basi auliwe. Unajua mpaka mtu anasema mniue basi ujue yuko serious kitu kinakuja au ni aje. Niambie kuhusiana na hili. Ni kweli kuwa Diamond mwezi wa 10 anashusha ndege?
Yaani sio ndege. Sio ndege peke yake. Ndege inashuka. Inashuka. Yaani na jamani watazamaji wa Carrymastory TV. Jamani mwezi wa 10 tukutane airport. Ndugu zangu, siongelee ushabiki. Siongelei, ndio mtajua nani mkubwa nani mtoto. Mkubwa anajitangaza kwa ukubwa, mtoto lazima acheze floor za chini sana. Huyu ndo Diamond. Blow. Blow. Mpaka anavua miwani. Blow. Mwezi wa 10 niko hapa. Mimi nipo, nitafuteni watu. Ndege msipoiona ndege mwezi wa 10 mpaka mwezi unaisha, tafuteni watu.
Juma unasema?
Tafuta watu baki tena mbavu kabisa. Sema mbavu siku hizi hawaeleweki na hao wajomba wengi. Nitafutie watu ambao unajua sana mashababi. Mwezi wa 10 ndege usipoiona, nipo mimi Juma.
Mimi interview na hifadhi Juma.
Weka. Weka. Weka.
Mimi na hiyo.
Weka. Mwezi wa 10 usiwahi kombe tu wai, uzima na uhai. Mwezi wa 10 kesho kutwa utakuja kunihadisia. Utakuja kunihadisia.
Okay, anyways tubaki na mwezi wa 10 na hifadhi na kuahidi pia na hifadhi. Ikifika mwezi wa 10 ile tarehe 1 tu na kutumia hii video na kukumbusha.
Nikumbushe au so nipige piga simu njoo tufanye interview.
Okay, anyways, uwanja wa Taifa unaujua vizuri?
Naujua vizuri sana.
Ukubwa wake unaujua vizuri.
Tena najua vizuri sana.
Harmonize ametangaza show yake ya one man, yani atasimama mwenyewe kwenye show, kwenye stage ndani ya masaa 4 na ameahidi kujaza watu wa Konde FC. Kwa jinsi ambavyo unaona ana uwezo huwa kujaza watu kwenye uwanja wa Taifa.
Sitaki hata kumuongelea sababu anapenda kuongelewa. So labda aingize bure. Aingize bure. Aingize bure. Show zake zinabuma bwana. Kenya si zimebuma? Kwa nini hawaposti show ya Kenya na Mombasa? Hata kuja kujaza uwanja wa Taifa ataweza wapi bwana? Tabata si watu waliingia bure au mpaka watu kwani hatujui? Tabata si watu waliingia free wengi. Tiketi zimebuma, watu wakafunguliwa mlango waingie free, wakajazana. Kwa hiyo sishangai, ni mtu wa drama, anapenda drama, ni mtoto ambaye anajitafuta. Mwacheni ajitafuta, akijipata mwenyewe akishaona sasa hasara zimeingia atatulia.
Hivi Kusa na Whozu, I mean hivi Whozu na Tunda wameachana?
Wameachana kweli.
Serious?
Wameachana kweli. Wameachana na ana penzi jipya Tunda. Ana kijana mbichi mdogo. Kapanuka lipsi tu. Wameachana. Sema wale wote wanaonana wivu. Kila mtu anampenda mwenzie. Tunda na Whozu si wa kuwaingilia. Hata wewe mtoto mwenyewe ajiangalie mara mbili mbili. Ajiangalie, yupo pale anapita njia. Sio sehemu yake. Yaani sio sehemu yake ile jimbo la Whozu. Atulie tu. Asijifarague sana, yeye atafute jina apate aendelee na shughuli zake nyingine za kijamii.
Bora kuniambia dogo pale anatumia upepo na nini?
Anatumia upepo na mimi naomba hivi atulie, upepo wake autumie vizuri kabisa kabla muda wake haujaisha. Muda wote anamwagwa yule.
Okay, anyways, Juma ulikuwa ni mtu wa kuongelea mahusiano ya watu kwa vizuri sana kuongea vitu na naamini hata kwenye ule ujumbe ambao Gigi aliuandika kuwa ni mtu ambaye unaongelea vitu vya watu vya kwako na viweka nyuma.
Ukitaka kuvijua atavijua tu. Vya kwangu vipo wazi tu.
Sasa vianike.
Nivianike na nini sasa? Vya kwangu viko wazi, anayejua aseme.
Si mpaka wengine wanatunga vya uongo. Watunge, waongee, vya kwangu viko wazi. Sasa mimi nijifiche nini? Mimi naogopa kuongelewa.
Okay, anyways.
Uliona wapi? Juma mimi naogopa kuongelewa. Usije tu kanitia bao basi. Au kanitukane mamangu mzazi, lakini kuniongelea mwenyewe, nitukanie mpaka utusi wangu. Sishtuki.
Hapo bwana umeonyesha kofi, si ndio?
Yaani hata kofi nipige, utajijua mwenyewe. Yaani ukinipiga kofi ndio hapo ugomvi mwingine unauzalisha, lakini kwa maneno tu. Ala, lini unasikia mtu anakufa kwa maneno ya kuzushiwa? Mie Juma, subutu.
Okay. Kajala na Harmonize kuna kurudiana au ni zile tu cheni zimefanana na nini?
Mimi sasa nakupa leo exclusive kabisa. Nakupa hii hapa, chukua. Kajala hajarudiana na ex wake. Hajarudiana na mtu yoyote. Ile cheni ile ya mkononi ile ulioiona amevaa, Kajala sasa hivi ana tajiri babu. Ana tajiri mkubwa. Na niliposti jamani, ana tajiri mkubwa Nairobi, anaishi Nairobi. Tajiri mkubwa mkubwa kweli kweli. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Kajala ana akili. Kajala kasoma. Kajala anapita na upepo wa watu. Kajala sasa hivi ana ile baada ya yule ex wake kuposti ile chain, yule mzee aliingia dukani, alimtuma tena mpambe wake, nenda dukani kanunue cheni ya mkononi kama ile mpelekee. Na Kajala na hapa wallahi lazim mimi mtoto akisema nimetoka kufunga mwezi huu mpaka mwisho wa mwezi huu, Kajala anaagizishiwa range kama ya Irene Uwoya inaingia hapa, kama ya Irene Uwoya inaingia hapa. Umeelewa vizuri? Sio range janja janja za South Africa hazieleweki mpaka sasa hivi zimegoma Tunduma huko, hazijalipiwa, zimekaa zina wiki ya pili, sio za janja janja. Umeelewa? Range tena naitamka kwa sauti ya Aristotle, range. Sijui naelewa vizuri. Kajala ni bilionea wa kike anaenda kuwa. Kajala anaenda kununuliwa nyumba Boko, gorofa, sio kwa utashi. Kajala anapewa kwa hati kabisa. Jamani, sijui mnanielewa au mnanikodolea macho. Kajala anaenda kununuliwa nyumba kwa hati. Hivi sasa madalali wanahangaika kutafuta nyumba.
Juma.
Sio ya kupanga. Tuelewane, sio ya kupanga. Kwa sababu mtu wa Kajala. Alafu kuna rafiki yangu ambaye na yeye mtu wake ni marafiki. Alafu kuna mtu wangu mwingine wale wanaofanya biashara na marafiki kama wawili, wote wapo line moja ile ile ya Kajala pale.
Okay. Nasikia ndio alikuwa kitolole na ndugu yako yule.
Ndugu yangu gani?
Ndugu yako huyu.
Nani?
Huyu mnakaa wote kwenye kipindi.
Idrisa.
Sijui sasa ila ndio mlikuwa vitololi.
Vitu hivi nani sijaelewa?
Yaani ndio mlikuwa mlopiga pasi mpaka Kajala kadondokea kwa huyu mwenye pesa kigogo.
Na Kwisa.
Wewe na ndugu yako.
Sasa ndugu yangu yupi? Mimi nafanya vipindi viwili, nani?
Sasa si unamjua ambaye mlikutana ndio mkampigia pande kwa huyu kigogo Kajala. Kajala ndo penzi likakolea.
Sasa ndugu yangu yupi? Hapo ndo unanichanganya. Yaani nijue kabisa.
Kodi. Sasa unapotupa kazi kuna ni kodi.
No, mimi na ndugu mimi sasa hapo hiyo inakuwa soko.
Mtangazaji mwenzako.
Mtangazaji mwenzangu nani? Kwa sababu nina Kwisa na Maimasa na Idris Kitani na Dida. Yupi?
Tumweke Idris.
Tumweke Idris kwamba ndo ni? Idris hata kumjua amjui baba watu. Mimi peke yangu ndo namjua. Dida mwenyewe hamjui. Kwisa hamjui. Maimartha hamjui. Mimi ndo ninamjua huyo mzee. Mimi ndo ninamjua na mimi ndo baba yangu.
Ni mzee kumbe.
Yaani mbaba. Mbaba. Hi, kwanza anachukua hayo nilio waruka boxer. Mbaba ana heshima zake. Mwenye hela zake, mfanya biashara mkubwa. She, unaongea nini? Unamkosea Kajala.
Kipi chengine hatukijui?
Iko tu nilichokwambia. Kaa note, mwezi huu hapa ukiisha, angalia maisha ya Kajala yanavyo change. Mwangalie Kajala sasa hivi ana furaha na amani. Nikamwambia Kajala sasa hili linaendelea vipi? Akamwambia no. Huyu mwache aendelee kufanya anachokifanya, kwangu mimi inanijenga. Alafu mimi inanijenga mimi kwa mpenzi wangu, kwa sababu anachokifanya huyu mpenzi wangu anakifanya, afanye kwa maigizo. Uone kama huyu binti ana akili. Bebi wangu anafanya kwa vitendo, huyu anafanya kwa maigizo. Kwa sababu wewe huwezi kumpa mrembo kama Kajala range. Raha ya kitu toa na kadi. Umeelewa she?
Sasa ndo kadi aifuate.
Kadi haifuati wapi? Raha ya gari, kadi andiko jina lako. Bwana we fulani na gari yako hii hapa. Kama tunavyoenda mashowroom kununua magari. Sio kadi imeandikwa mtu fulani afu unanipa mimi lile boshe ni box niliendeleshe. Hakuna ileti maana. Ile wewe yule hawezi kumpa Kajala gari bwana wewe. Kama kampokonya country boy gari itakuwa naniliu. Mbona msanii wake wa kike yule mpaka leo hii ana gari? Ana kodi kodi magari ya kununua niliu.
Kama yeye kweli mtoaji wa magari, ampe msanii wake wa kike gari. Ampe msanii wake wa kike gari.
Nayo clown hiyo.
Mavi clown isiharibika na yeye msanii alikuja akachukuliwa kwa nini kwa bwana wake kule Tunduma, sijui iliendaga Tunduma sijui wapi, ikakutwa Tunduma kwa imeokotwa. Oh, hizo za ndani nakupa Sheikh. Kaa humo. Alafu ndo mpe Kajala, Kajala anataka njanja njanja. Kajala anataka kadi aiposti mwanangu, Kajala Masanja, range mpya new model hiyo hivyo. Ndo shindo na nini? Mwanamke mpe vitu, usimpe drama, mpe vitu. Umri wake umeenda sasa hivi, drama kashafanya sana. Anatakiwa kufanya maendeleo. Wewe mambo ya kizamani, unajikuza wewe tu. Sio kujikuza, usitumie jina la mtu kujikuza. Toa fursa. Wanaume hawaongei, wanaume wanafanya. Mwanaume hatakiwi kuongea maneno mengi kama Jumalokole hapa. No. Mwanaume wewe unaongea, mwenzako mwanaume mwenzako anatenda. Uone kuna utofauti hapo? Sasa
Anyways, moja kitu ambacho kilizungumzwa ni kuhusiana na Rayvanny kutoka Wasafi, lakini pia juzi tuliona walikuwa kwenye show Ethiopia, ukaribu tunaona kabisa kuna ukaribu bado upo au ile kufanya kazi na vitu kama hivyo. Ni official kwa Rayvanny ametoka Wasafi, anasimamia Next Level yeye kama CEO.
Rayvanny bado ipo Wasafi, ipo mikononi mwa Diamond bado. Hata kama atatoka, kwani kutoka ni ugomvi? Kutoka si ugomvi, labda anataka kutoka kwa amani. Lakini kwa sasa hivi sisi tunafahamu Rayvanny bado ni msanii halali wa WCB Wasafi hivyo yani. Kwa hiyo kama unamuona kwa Ethiopia na utamuona bado kwenye show nyingi tu za Wasafi.
Anyways, penzi bado lipo la Diamond na Zuchu. Maana hadi mama alimuonea huruma kipindi ambacho Diamond alikuwa Dodoma.
Haya, aliyekuambia Diamond ana mahusiano na Zuchu nani?
Si wa Mbeya. Wewe mwenyewe ulikaga official.
Wa ndio. Sasa si ninyi Tanzania ndio mnapenda hivyo. Lilikuwa tangazo la Airtel.
Kwa hiyo
Airtel. Lilikuwa tangazo. Tumewajaza mmejaa. Mambo 4G. Sasa tufanyeje? Wala hawana mtu na mfanyakazi wake wale.
Okay. Anyways, kuna lolote la ndani labda lingine ambalo hatulijua Tanzania ungependa walijua kwa mara ya kwanza?
Mengi nitafute. Nitafute.
Uko busy sana.
Siku mbili hizi. Leo lini? Nitafute Ijumaa. Ijumaa nitafute. Nikupe yani nikupe ya za ndani ambazo wewe uzifahamu. Nitafute.
Ambalulu mjamzito au anatujaza?
Ana mimba. Anamrusha Boshen. Mimba ana. Ila bwana anaye.
Boshi inaonyesha ana muda kabisa.
Wameshaachana. Boshen ana muda wapi na Boshen mwenyewe amuonea wivu Ambalulu lile. Wivu. Fa mchezo nini? Mimba ana. Ila wanarushana tu roho. Ile mimba ya yule mtoto kipimo kile alikihifadhi muda mrefu tu. Cha Boshen ile. Mtoto huyu we. Fanya mchezo kwa maisha gani ulikuwa nao mimba dabo dabo?
Hela anayo.
Nani?
Ambalulu.
Hebu niache bwana.
Muziki unamlipa.
Muziki huu wako na muziki mwingine. Usifahamu. Huu. Kila la heri azae ndugu yangu.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia jamaa alinong'oneza wakati nakuja hapa kuhusiana na Wemasepetu, alitaja sifa za mwanaume ambaye yeye anamtaka, lakini pia alisema mwanaume ambaye alifaidi chakula chake ni Diamond. Una lipi la kumwambia Wemasepetu labda kwa sifa za mwanaume ambaye anamtaka, lakini pia ulijisikiaje au unajisikiaje kusikia kuwa Diamond mwanaume ambaye alifaidi sana chakula cha Diamond?
Twende mbele turudi nyuma. Wema mshikaji wangu, Wema mtu wangu, nampenda sana. Wema bilinge zake zote, pigili zake zote, Wema bado anapenda na Diamond. Wema anampenda Diamond sana. Sana sana sana. Yaani yule alishakulaga kama ushasikiaga anasemaga kabisa wale walishachanja damu na kila mtu alikunywa damu mwenzie. Alilamba damu mwenzie. Kama unakumbuka. Kile kiapo kikubwa sana. Yaani wale kuachana ni ngumu sana. Yaani ngumu ngumu mpaka ngumu. Wema anampenda sana Diamond. Na ndio maana kumuona Wema anamuongelea Diamond, anamuongelea kwa feelings. Yaani ukitaka umuuzi Wema sasa hivi wewe mtukane Diamond. Yaani utamuuzi hata kuonyesha, lakini atakuchukia. Yaani atakuchukia moyoni mwake. Atakuchekea na yeye lakini anakuchukia. Umeona? Wema anampenda sana Diamond. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo, havikwepeki. So Wema tu kwa Wema tu peke yake. Na ndio kapo ambayo ilitikisa dunia, Wema na Diamond. Haikwepeki. Na walipendana kweli kweli, sio ya maigizo. Umeelewa vizuri? Na ukiangalia we, hebu niambie, kuna ex wa Diamond ambao unamfahamu, ex gani wa Diamond ambao unamfahamu wewe? Mpaka leo hii katambulisha mpenzi wake ambaye huyu jamani ndio wa kwangu kufa na kuzikana. Diamond ni ex wangu, ashasema hivyo. Nani? Hebu niambie.
Hakuna.
Basi jibu ushapata. Manyema yule, Mixer Mluguru. Kwa heri.
Asante sana.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.